Yes, mambo vipi? Karibu sana ChazBeda TV. Ili kupata habari motomoto, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari punde zitokeapo. Na safari hii na kusogezea hii Olaiguanan Lekoko Piniel Ole Lepilal ambaye ni kiongozi anayewakilisha vijana ameshiriki kwenye mkutano wa G20 na C20 unaofanyika Johannesburg, Afrika ya Kusini. Amehoji ushiriki wa vijana wa Afrika kwenye mkutano huo muhimu wa G20. Olaiguanan Lekoko amesema kwa jamii ya Kimaasai wana utaratibu mzuri wa kuwapata viongozi wa kijamii toka utotoni. Amehoji ni jinsi gani nchi zingine za Afrika zitaweza kuunganisha mfumo wa upatikanaji wa viongozi wa Kiafrika bila kuacha vijana wasomi nje ya mfumo wa uongozi wa kijamii. Viongozi wa jamii Afrika wamekiri kwa pamoja kuweka kwenye agenda ya mikutano ijayo jinsi ya kuwashirikisha vijana wasomi kwenye mfumo wa uongozi wa kijamii, kwani ndio wenye upeo wa haraka, wenye kuweza kutetea jamii na kuleta ukombozi wa jamii zao kwenye masuala ya ardhi na rasilimali kwenye nchi zao.
Other countries in Africa. How are we going to copy this mechanism from Tanzania, the Maasai community, so it will become a sample of Africa leadership? Because you have a lot of young learned fellows. They don't care about chief, queens. They are running on internet. They are training their kids on phones. So where are you leaving us as your young men and women? Where are the leadership training mechanism? Thank you.
That moment.
Vipi, karibu sana ChazBeda TV. Ili kupata habari motomoto, usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo.